Kwanza kabisa nashukuru nimepata nafasi hii. Moja kati ya eneo ambalo serikali tunalizingatia sana hivi sasa ni kwenye utatuzi wa ukosefu wa ajira hasa kwa vijana. Ni dhahiri kwamba vijana wote hawawezi kuajiriwa katika mfumo wa serikali au katika private sector. Huo ndio ukweli. Lakini katika kutatua changamoto hiyo, moja ya mkakati ambao serikali nao ni kuwawezesha vijana kufikia malengo yao, hasa katika shughuli za kibiashara, kijasiriamali na kiuchumi. Na tunayafanya hayo kupitia mifuko ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Chini ya ofisi ya Waziri Mkuu tunaratibu mifuko zaidi ya 19 ambayo inatoa mikopo na ruzuku kwa vikundi mbalimbali vya vijana na wakina mama. Sasa mmoja wa mfuko ambao unafanya shughuli hiyo ni mfuko wa uwezeshaji vijana kupitia mapato ya asilimia 10 ya halmashauri, ambapo yamegawanywa katika asilimia 4 ya vijana, 4 ya wakina mama na asilimia 2 ya watu wenye ulemavu. Sasa nikija katika swali lako, ni kweli kwamba fedha hizi zinazotolewa zinatolewa kutokana na mapato ambayo halmashauri inayakusanya. Inaweza isifikie tija sana ambayo kijana anaikusudia kwenye biashara ambayo anataka kuifanya, lakini tunasema lazima uanzie sehemu. Fedha hii inakuwa ni kama mbegu ambayo ukiipanda ikusaidie kwenda kupiga hatua na baadaye tukupokee katika mifuko mingine ya uwezeshaji. Kwa mfano, nitakupa mfano. Mtu anayefanya shughuli ya kilimo anaweza akaenda akakopa halmashauri shilingi milioni 10 ambayo inaweza simsaidie sana, lakini TADB ambayo pia ni sehemu ya mfuko, Benki ya Kilimo, Benki ya Maendeleo ya Kilimo, hivi sasa wamepiga hatua ya kutoa mikopo mikubwa sana. Juzi ulimwona mkurugenzi mkuu alikuwa Handeni, wametoa zaidi ya shilingi bilioni 3 kwa vikundi vya wakulima pale Handeni. Kwa haya yote yanawezekana, lakini mfuko huu tunaofanya kama ni mfuko wa chachu ili mtu aendelee kukua na baadaye tumpokee katika mifuko mikubwa kabisa. Kwa bado inawezekana kila mtu akifanya kwa sehemu yake. Hao wote waliofikia mafanikio hawakuanza katika ukubwa huo, unaanza polepole, unapanda na sisi kujua tutakupokea kama serikali kuhakikisha kwamba unafikia malengo yenu. Ni kweli katika kipindi cha corona, kwa sababu ya shughuli nyingi zilisimama, baadhi ya waajiri waliwasimamisha kazi na wako Watanzania wenzetu ambao walipoteza kazi katika kipindi kile, lakini hii ilikuwa inatokana na kwamba shughuli zilikuwa zimesimama na hivyo walikuwa wanaleta sababu ambazo kwa upande mwingine pia zinaeleweka kwamba hakukuwa na uzalishaji wowote. Lakini kwa hivi sasa, kwa maelekezo ambayo tulikuwa tumetoa kama wizara, tulisema kwamba hatuwezi kutoa maelekezo kwa waajiri wote katika mfumo ambao unafanana. Hii inakwenda ni kesi by case. Kwa hiyo tulitoa maelekezo kwamba waajiri wakae na wafanyakazi wao, wajadiliane mazingira walionayo, afu baada ya pale wafikie makubaliano. Kwa hivi sasa na furaha kwamba maeneo mengi ambako shughuli zilikuwa zimesimama, waajiri hivi sasa wameanza kuwarejesha wafanyakazi kazini kwa sababu shughuli zinaanza, na kwa wale ambao walifikia hatua ya kuachisha kabisa, taratibu zote za kisheria zilizingatiwa, na kama zikuzingatiwa, sisi tunaendelea kufuatilia kuhakikisha kwamba tunaendelea kuchukua hatua stahiki ili wafanyakazi wote waweze kupata haki zao za kimsingi. Lakini ilikuwa ni swala la makubaliano ambayo tuliagiza yafanyike kati ya waajiri na wafanyakazi, lakini pia tukawataka waajiri kwamba yako mambo ambayo hawawezi kuyafanya kwa sababu hayapo kwenye sheria, na hivyo tulitoa mwongozo huo kwa waajiri kupitia chama chao cha waajiri. Na hivi sasa kwa sababu shughuli zinaendelea, tunaamini kabisa kwamba waajiri wengi wataitikia wito wa serikali na watawarejesha katika shughuli mbalimbali wafanyakazi ambao awali walikuwa wamewasimamisha kwa muda kwa kupisha janga lile la corona.